Makatibu maeneo mengi ya mikoa na majimbo wanachama wanafanya mapendekezo kutokana na watu waliojitokeza, aidha ni wanawake ama ni wanaume, wao wanafanya mapendekezo. Kwa hiyo mapendekezo ya wale ambao waliojitokeza ndiyo yanaletwa kwenye kamati kuu. Kwa hiyo kamati kuu inapitia yale majina yaliyopendekezwa na wanachama kwenye maeneo mbalimbali, na mengine yanarudi na mengine ni nafasi ya uteuzi wa kamati kuu, wanaweza wakateua mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa, na ndio maana tumetengeneza hapa sera ya usawa wa kijinsia ili kuweza pia kuhamasisha wanawake wengi waweze kujitokeza kwenye hivi vyombo vya aina mbalimbali kwenye chama, lakini pia kwenye vyombo vya maamuzi vya serikali. Kumekuwa na hofu kubwa hasa kwenye kada ya wanawake. Wanawake wengi hawajitokezi kwenye chaguzi mbalimbali, lakini chama chetu kinasisitiza wanawake kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali, lakini pia kinapendekeza maeneo mengi wanawake kuweza kushika hizi nafasi. Ukiangalia hata baraza letu kivuli la mawaziri lina 50 kwa 50, wanawake nusu, wanaume nusu, ambao ni wawakilishi kwenye vyombo hicho cha maamuzi. Lakini hata ukiangalia kamati kuu yetu na yenyewe ina asilimia kubwa, tumegawana karibu asilimia 40 nzima ni wanawake. Ukienda kwenye secretariat ni 50 kwa 50, wanawake ni nusu na wanaume ni nusu. Kwa hiyo swala zima la kuizingatia sera ya jinsia, ACT Wazalendo tunaongoza, na sasa hivi tumeitengeneza kabisa, kama utaiona hapa kamati kuu imeipitia na tunaipeleka kwenye halmashauri kuu ili iweze sasa kukaa kwa mujibu wa katiba na itulazimishe kwa mujibu wa katiba kwamba maeneo yote ya chaguzi ndani ya chama yaende kwa asilimia 30 ambazo zimewekwa, wanawake wawepo na wanaume wawepo. Kwa hiyo tunaizingatia vizuri sera hiyo ambayo sasa hivi itakwenda kupitishwa kwenye halmashauri kuu.